Kidogo kwa ajili ya wasia au nasiha kutoka kwa akhuna al-Fadil Abu Nufaidah Hussein Sembe hafidhahu Allah ta'ala min kulli baliyatin wa su. Na yeye ni mmoja katika walimu wa markazi yetu hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah arasa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunachotakiwa kuanzia sasa ni kutuazimisha au kumwazimisha masikio yenu kabla ya kumwazimisha akili zenu. Kwa hiyo mkae tayari kwa ajili ya kupata fawaid jasima na nasaha mbalimbali kwa nia njema biidhnillahi alkarimi almannan. Kwa heshima alaikum, barakallahu fikum. Tafadhal mashkuran ya akhana.
Jazakallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيتها الأخوات حفظكن الله، اجتمعنا وإياكن في هذا المجلس المبارك لنتذاكر فيه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وما كان عليه سلف هذه الأمة. فنسأل الله أن يوفقني وإياكن لكل خير، وأن يجنبني وإياكن عن كل سوء والضير. Dada zangu katika iman, enyi wanawake wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia sala na salamu kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi niko hapa kwa muda huu pamoja na ndugu zangu hafidhahumullahu ta'ala, al-Ustadh Abu al-Aliya wal-Ustadh Abdurrahman, na nyinyi dada zetu katika imani. Lengo kubwa la kikao hiki ni kukumbushana kitabu cha Allah tabaraka wa taala, yani al-Quran, kadhalika kukumbushana mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani sunna, vile vile kujikumbusha yale waliokuwa nayo wema wetu waliotangulia katika mambo ya kheri na dini kwa ujumla. Kwa hiyo hadha majlisu dhikr, tufahamu sote kwamba hichi ni kikao cha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kinahitaji watu watimize masharti yake ili tupate faida ambazo zinakusudiwa. Majalisul khair na kuzungumzia khairi ni ibada. Kwa hiyo tutakase nia zetu kwa uwepo wetu hapa kwamba tumekuja kwa ajili ya kupata faida na kujifundisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na si vinginevyo, ili muda wetu ambao tutautumia hapa uwe na manufaa kwetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwani tukiwa na nia njema na Allah katika kikao hiki na katika mambo yetu yote, basi tufahamu kwamba kila tufanyalo ni kheri na linadhibitiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na manufaa yake hurudi kwetu ajilan wa ajila. Bila kupoteza wakati, enyi dada zangu katika imani, wanawake wa Kiislamu, kuna mambo mengi ya kunasihiana, ya kukumbushana, mambo ya kufundishana yenye kuhusu dini yetu hii, lakini hatuwezi kuyazungumza mambo yote kwa siku moja, bali walillahi alhamdu, mengi katika hayo mwayajua, kwa sababu wengi wenu mnadumu katika madarasa yenye kuendeshwa hapa na al-Ustadh Abul Aliya hafidhahullah, na bila shaka mnatoa juhudi ya kujua na mengi ambayo mlikuwa mmeyajua kupitia majlisi hii. Hivyo mimi sina mapya zaidi ya kusisitiza yale ambayo mwambiwa kila siku na kukumbushana yale ambayo huenda tumeghafilika nayo, kadhalika kuzinduana katika yale ambayo tumejisahau katika hayo. Na mimi nimechagua katika siku ya leo biidhnillahi alkarim nizungumze nanyi kwa kutoa nasaha, nasaha ambazo amewahi kuzitoa mmoja katika wanawachuoni wakubwa katika wakati huu tuliokuwa nao, naye si mwingine ni mwanachuoni al-allamatu al-imamu al-sheikhu muhaddithu ad-diyar al-yamaniya Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Ni Sheikh Muqbil ambaye ni muhaddith katika miji ya Yaman. Allah amrehemu, ashafariki mwanachuoni huyu, lakini ameacha athari kubwa katika ilmu. Taraka adadan min at-talamidh rijalan wa nisaa, ameacha kundi kubwa la wanafunzi wenye faida katika wanawake na wanaume, bali baadhi yao ni katika familia yake kama wakina Ummu Abdillah, wanawake ambao wanaandika vitabu vya ilmu katika fani mbalimbali. Kadhalika ameacha mwanachuoni huyu marakiz, vyuo vikubwa ambavyo vinatoa ilmu ya dini mpaka leo, bali taraka alkutub annafia. Imamu huyu ameacha vitabu vyenye manufaa katika mambo ya Uislamu na katika ilmu ya sunna, wa bilkhusus katika ilmu ya hadithi na dhawabiti zake. Kwa hakika ni mwanachuoni ambaye ana sifa nzuri mbele ya ulama na ana tazkiyati mbalimbali. Anasifiwa ilmu yake, anasifiwa uchamungu wake, anasifiwa mwendo wake katika sunna na da'wa alikuwa akiifanya. Fahuwa salafiyun la miriyata fihi, alikuwa mwanachuoni huyu ni katika as-salaf, hakuna shaka juu ya hilo, rahimahullahu ta'ala wa tayyaba thara. Sasa mwanachuoni huyu aliwahi kutoa nasaha akiwaelekezea wanawake, na mimi baada ya kuzisoma nasaha zile nikaona zina faida kubwa mimi kuzinukuu na kuwaletea nyinyi dada zangu katika imani, wanawake wa Kiislamu. Nasaha hizi Shekhe ameziita khasaisu almar'ati almuslima, Na katika baadhi ya maandishi ameziita khasaisu almar'ati salafiyya, mambo maalumu anayosifika nayo mwanamke wa kisalafi. Al-ukhtu salafiyya, dada wa kisalafi, ana mambo maalumu ambayo anasifika nayo na yanampambanua yeye na wanawake wengine. Maneno haya yamekusanywa katika kitabu kinaitwa Majmuu al-Fatawa an-Nisaiya lilimami al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, kitabu kilichokusanya fatawa mbalimbali alizowahi kuzitoa mwanachuoni huyu wa Yaman. Sasa mimi nitanukuu nasaha hizo kwa ufupi pamoja na kuzitolea maelezo, na kuna ambazo amezitaja kwa kuzitaja tu, na mimi nimeziongezea baadhi ya dalili ili zifahamike kwetu sote na tupate faida katika hayo. Kwa hiyo sitotoka nje na maneno aliyowahi kuyazungumza al-Imam al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, na hii ndiyo kheri, kuzungumza yale ambayo yamezungumzwa na ahlul ilmi al-kibar, wanawachuoni wakubwa. Bila ya shaka wao wanazungumza katika misingi ya haki na dalili. Kwa hiyo atakayezungumza kama mazungumzo yao atakuwa karibu na haki, atakuwa na karibu na hujja. Katika khasais ambazo wamezitaja al-Imam al-Wadi'i rahimahullah lilmar'a as-salafiyya, ya mwanamke wa kisalafi, asema min khasais almar'ati as-salafiyya annaha tatamassaku bikitabi llahi azza wa jalla wa bisunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam fi hududi ma tastati' ala fahmi salafi salih. Katika sifa alizokuwa nazo mwanamke salafia ni kwamba yeye mwanamke huyo anashikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Qur'an, kadhalika anashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kiwango anachoweza. Anayafanya haya fi hududi ma tastati', kwa kile kiwango ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Anayafanya yote haya ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu wa wema wetu waliotangulia. Hii ni sifa ya kwanza ambayo inampambanua mwanamke salafia pasi na wanawake wengine. Ana pupa ya kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salafu salih. Na hakika sifa hii ndiyo sifa waliokuwa nayo wanawake wa kisahaba, bali ni sifa waliokuwa nayo ummahatul mu'minin, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio kiigizo kwa wanawake wa leo, bali si kwa wanawake tu, wamekuwa ni kiigizo kwa Waislamu wote kwa ujumla. Katika sifa walizokuwa nazo wao ni uhodari na umadhubuti wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kuyatekeleza mafundisho ya Qur'an. Na sifa hii huibeba wanawake ambao wanajifananisha na wale, na kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa misingi ya Qur'an na Sunna, yeyote mwenye kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue mtu huyo amedhaminiwa hidaya, mwongozo. Na yeyote mwenye kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo amedhaminiwa kuongozwa. Yani hidaya na mafanikio yako ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ushahidi wa haya, ukisoma katika Surat Al-Ahqaf utaona Allah tabaraka wa taala anazungumza kupitia ulimi wa majini namna walivyokisikia kitabu cha Qur'an kikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukisikia wakazinukuu habari kutoka kwenye majlisi ile ya Mtume sallam kuwapelekea wenzao. Wale walikuwa ni almundhirun, waonyaji katika majini. Katika maneno ambayo walisema, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Enyi jamaa zetu, majini hao wanawaambia wenzao, sisi tumekisikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa alayhi salam, Na kitabu hapa ni Qur'ani, kinasadikisha yale yote yaliyotangulia kitabu hichi. Kitabu hiki kinaongoza katika haki, kadhalika kinaongoza katika njia iliyonyooka. Hii ni sifa ya Qur'an. Sifa kama hii amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe Muhammad unawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Hivyo yoyote mwenye kushikamana na Qur'ani, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yafahamu yeye amedhaminiwa hidaya na Allah tabaraka wa taala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alipewa nasaha na Allah tabaraka wa taala kuhusiana na Qur'ani na wahai kwa ujumla, kama ilivyo katika surati Zukhruf, fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Mtume alayhi salamu aambiwa fastamsik billadhi uhiya ilayka, shikamana wewe na kile ambacho umefunuliwa kwako, yani wahi wa Qur'an, kadhalika wahi wa sunna, shikamana hicho. Kadhalika anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, hiyo Qur'ani ni ukumbusho kwako. Baadhi ya mufassirina wanasema wa innahu la dhikrun laka ay la sharafun lak, hiyo Qur'ani ni utukufu kwako wewe na ni utukufu kwa watu wanaokufuata, yani kwa umma wako, na mtakujwa kuulizwa kuhusiana na hayo. Bali mwafahamu nyinyi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunna kama alivyopokea al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak, kadhalika al-Imam Malik katika Muwatta, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitab Allahi wa sunnati. Mtume asema alayhi salatu wassalam, nimewaachieni nyinyi vitu viwili, hamuwezi mkapotea baada ya vitu hivyo, kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ayatu al-akhawatu hafidhakunna Allah, enyi dada zangu, Allah wahifadhi, katika sifa muhimu ambazo yuko nazo mwanamke salafia, na wewe dada yangu katika imani, jipime katika hili, ikiwa kweli unafuata njia wema waliotangulia na wewe ni salafia na wajiita hivyo na unajinasibisha katika manhaji hii, jiangalie uko vipi wewe na mafundisho ya Qur'an, uko vipi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe ni mutamassika bikitabillah, umeshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tilawatan, kwa kukisoma, wa fahman, na kukifahamu maana zake, wa tatbiq, na kufanyia kazi ahkamu ambazo zimefahamika kupitia Qur'an, kadhalika sunna. Je, ni mtu ambaye umeshikamana na wahai kwa utaratibu huu? Ukijikuta kwamba sifa hii huna, basi fahamu kwamba pia da'wa salafia iko mbali na wewe, na mwanamke mfano wako hawezi kaitwa salafia, kwa sababu sifa ya wanawake ambao ni as-salafiyat wanashikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa amala, katika maneno yao na matendo yao yote haya ala fahmi salaf, wanayafanya juu ya ufahamu na utekelezaji wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Hili ni la kwanza ambalo Sheikh Muqbil aliwaelekezea wanawake. Lakini jambo la pili katika sifa za wanawake as-salafiyat, almar'atu as-salafiyya annaha ta'i'atun lirabbiha, ta'i'atun lirabbiha taqumu bima awjaba Allahu 'alayha min al-ibadat wal-qurbat almustahabbat minha walwajibat wala tufarrit. Katika sifa aliyokuwa naye mwanamke salafia ni mwanamke ambaye ni taia, ni mcha Mungu, anamtii Mola wake tabaraka wa taala, ni mwanamke mwenye kusimama na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala aliyomwajibishia juu yake. Anasimama kidete na mambo ya ibada na mambo ya qurbat, mambo mbalimbali ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kasiyam, kama funga, watasadduq, Kujitolea na mengineyo katika kurubati. Ni mwanamke ambaye utamwona yuko mbele mbele katika mambo ya taat na mambo ya ibadat na mambo ya kurubat. Tena ni mamoja ni katika yale mambo ya mustahabbat, yani yasiyokuwa ya wajibu au katika wajibat, humkuti akizembea mambo hayo. Mwanamke kama huyu anastahiki kuitwa salafia. Ni mwanamke mcha Mungu mwenye hirsi na ibadat, annawafila walwajibat, sawa sawa ni ibada za sunna, kadhalika ibada za faradhi. Na mfahamu ayatuha alakhawat, enyi wanawake, suala la kusimama imara katika ibadat ni wajibu wetu sisi wanaume, kadhalika nyinyi wanawake. Hakuna nafasi ya kuzembea eti kwa sababu wewe ni mwanamke, kwa sababu annisau shaqaiqu rijal, wanawake ndio ndugu wa wanaume katika mambo ya dini, ndio wenzao. Maamrisho ambayo yamekuja kwa wanaume, basi maamrisho hayo hayo yanawahusu wanawake, illa ma khussa, ila yale ambayo yamehusishwa kwamba haya ni kwa wanaume tu, wanawake hayawahusu. Lakini asli ni kwamba awamiri zikija, maamrisho ya Allah au makatazo yakiwataja wanaume au yakitumika sigha ya kiume, basi ifahamike kwamba wanawake wanaingia. Na ndio maana ukisoma Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, haina maana hapo wanawake hawaingii. Wanawake wanaingia kwa sababu wao ni shaqaiqur rijal, ile yale mambo ambayo sheria imewavua wanawake. Mfano, kuswali swala ya Ijumaa msikitini au swala za jamaa, wajibu huu ni maalumu kwa wanaume, unaowajibikia wanaume. Hili jambo ni maalum kwa ajili ya wanaume, dalili zimesema hivyo. Mwanamke akaenda msikitini kwa ajili ya Ijumaa, kwa ajili ya Jumaa au jamaa, jambo hilo haruhusiwa, lakini si wajibu kwake, kwa maana asipokwenda taatham, anapata madhambi. Anapata madhambi mwanaume asipokwenda kwenye Ijumaa au jamaa. Haya ni katika mambo maalumu ambayo yamehusishwa wanaume, lakini asli ya sheria, maamrisho ya dini na makatazo ya dini yanawahusu wanawake na wanaume. Kwa hiyo hatakiwi mwanamke kuzembea kwa sababu yeye ni mwanamke. Na ndio utaona ukisoma surati An-Nahl, Allah anasema man amila saliha min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah anasema yoyote atakayefanya wema, yoyote atakayefanya wema, sawa sawa ni mume au ni mke, wa huwa mu'min, na aliyekuwa yeye ni mu'min, basi utamuhuisha maisha yaliyokuwa mazuri. Wanasema mufassirun, ay maisha mazuri katika dunia, kama anavyosema Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu wa ghayruhu min almufassirin. Allah atawahuisha watu hao kwa maisha mazuri ya kuwapa riziki za halali na kuwakunjulia katika dunia yao katika yale mambo ambayo Allah anayakubali. Kadhalika si hapo tu, bali watalipwa kwa uzuri wa matendo waliokuwa wanafanya, watalipwa kwa uzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira. Aya hii ukiisoma haijawabakisha wanawake, bali imezungumza man amila salihan min dhakarin au untha, atakayefanya mazuri awe ni mwanaume au ni mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni muumini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyo tutamuhuisha uhai uliokuwa mzuri, walanajziyannahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa wao kwa uzuri sana kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo akhawatu fillah, dada zetu katika imani, ni lazima tuwe mbele katika mambo ya dini. Ukimwona mwanamke yufarrit fi salawat, mwanamke anazembea katika mambo ya swala. Ukimwona mwanamke anazembea katika siyam, ukimwona mwanamke anazembea katika sunan, sawa sawa ni rawatib baada salawat au sunna zingine, ni mzembe katika hilo, fahamu kwamba hajaingia katika sifa za wanawake ambao ni salafiyat. Na hapa napenda kuelekeza nasaha maalumu kwenu na kwangu vile vile na wote walioko hapa. Uko uzembe mkubwa sana katika mambo ya sunan, katika ibadat kwa wanawake wengi. Nyinyi mmefaradhishiwa kuswali jamaa zenu majumbani kwenu, na hilo ndiyo bora kwenu, lakini wallahi ni wanawake wachache mno ambao utawakuta wanapupa na sunna.
Yani akaswali swala yake ya faradhi, kabla ya faradhi hiyo ameitanguliza sunna rakaa mbili za kablia, na baada ya faradhi hiyo ameswali baadia. Nasema hivi, ni wanawake wachache mno wenye sifa hii, wengi huzembea. Hiyo faradhi itaswaliwa mwisho wa wakati, yani akimaliza shughuli zake yeye, akishaosha vyombo vyake, akishaogesha wanawe, akishapika, akapakua, hana kazi. Sasa anasema ala, kumbe kuna dhuhuri, kumbe kuna alasri. Swala za faradhi zaswaliwa mwisho wa wakati. Sizungumzi mwisho wa wakati kwa watu wote, pana wengine wanaswali nje ya wakati. Ikiwa hizi ni faradhi, wanawake wa Kiislamu wanazifanya hivi, itakuwaje sunna? Wengi katika wanawake hawako makini katika mambo ya sunani. Allah Allah, nawahusia akhawatu fillah, tujitahidi katika hili, tuuondoe uzembe huu, tufahamu kwamba nasi tunawajibika kusimamisha ibadat, tutakwenda kulipwa thawabu zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukizembea, uzembe huu utakwenda kutugharimu na kutudhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama watavudhika wanaume wazembe. Hakuna ambaye kutakutetea wewe. Kadhalika kwa wale ambao ni wepesi kwenye maasiya, wafahamu kwamba pia maasiya yatawadhuru, hawatotetewa wao kwa sababu ni wanawake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzungumza kuwaambia baadhi ya masahaba katika mambo ya hudud, mambo ya hukumu za Allah, anasema lau kanat Fatima sarakat lakata'tu yadaha, lau ingelikuwa Fatima binti yangu ameiba ningeukata mkono wake. Kama wanavyosema ahlul ilmi, huu ni ushahidi kwamba mukhalafat, mambo ya kimakosa, almanhiyat, makatazo ambayo wanayaingia wanawake watajumlishwa katika adhabu kama wanavyopata wanaume. Ikiwa ni hudud katika dunia watapata wanawake, na ikiwa ni adhabu akhira wanawake watazipata. Sasa kwa nini wazembea mwanamke wa Kiislamu? Eti kwa kuwa wewe ni mwanamke, uko nyumbani kwako hatukuoni sisi, mwenyewe waswali nyumbani, sisi tuko msikitini, tukirudi wajitia umeswali sunna, nimeswali. Wengine hawaswali kabisa. Mcheni Allah enyi wanawake wa Kiislamu, na mjue kwamba katika sifa za wanawake bora na wanawake wa kisalafi hasa ni wale ambao wanasimamisha faraidh na wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na wako mbele kwenye qurbat. Jambo la tatu ambalo amelitaja al-Imam al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, nitakwenda haraka haraka kwa sababu ya wakati. Anasema katika sifa za almar'a salafia annaha harisatun ala tahsil al-ilmi ash-shar'i min tilawati kitabillah wa fahmi maanihi wa kadhalika sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam bal wa fi sa'ir al-ulum ash-shar'iyya fatajidu mithla hadhihi al-mar'a muwadhibatan على حضور مجالس العلم والاستفادة منه بل لا تشغله أمور أخرى عن طلب العلم. Maneno mazuri ya imamu huyu rahimahullahu ta'ala, anasema katika sifa za mwanamke salafia ni mwanamke ambaye anapupa katika kuipata elimu ya kisheria, ikiwemo kukisoma kitabu cha Allah na kufahamu maana ya kitabu hicho, vile vile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mambo yote yenye kufungamana na elimu ya sheria yuko mbele kutafuta mambo hayo. Utamkuta mwanamke kama huyu ni mwenye kudumu juu ya kuhudhuria vikao vya elimu. Utamkuta ni mwanamke ambaye anahudhuria katika vikao ambavyo pana faida za kiilmu, anahudhuria majalis za ilmu, kadhalika anadumu kwenye kupata faida katika ilmu. Bali mwanamke huyu utamkuta hashughulishwi na mambo mengine ya kidunia yasiyokuwa na maana, akaacha suala la ilmu. Humkuti hivyo, kashughulishwa na mabaraza ya umbea na vikao vya hina na piko, vikao vya kusuka, eti hivyo vikamshughulisha na ilmu. Huwezi ukamkuta yuko hivyo, bali ni mwanamke mwenye pupa katika mambo ya ilmu ya dini. Hii ni sifa anahitaji al-Imam al-Wadi'i rahimahullah ya mwanamke salafia. Salafia, mwanamke salafia ni talibatun lililm, ni mwanamke mwenye kusoma siku zote na mazingira yake ni ya kiilmu. Yuko mbele kwenye Qur'an, anahifadhi Qur'an, anaisoma na kuielewa maana ya Qur'an na kuifanyia tatbiq. Kadhalika sunna, anasoma sunna, anahifadhi sunna, mambo ya tauhid, aqaid, fiqhu na mengineyo.
Unamkuta ana pupa ya kujua dini yake, wala hakubali kushikiwa dini kama walivyo wanawake wengi leo, dini zao zimeshikwa na waume zao. Ndio maana pana misiba tunaipata sisi leo. Tuna mtu tumemwozesha binti yetu, ni mtu mustaqim, mtu wa sunna salafi, baada ya muda anabadilika, mtoto wa kike abadilika naye, kawa khurafi naye khurafi, mume amekuwa shia naye anakuwa shia. Ni kwa sababu wanawake wengi dini zao wamewaachia waume zao, hawana maamuzi katika dini, si watu wa kusoma wala watu kuwafuatilia. Lolote atakalolisema mumewe ni sawa sawa sawa, ameyafiki dalili au hajafiki dalili. Wanatanguliza matamanio ya nafsi kuliko dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah Allah. Mwanamke salafia hii si sifa yake. Katika mambo ya ilmu hakubali kuburuzwa, anataka awe mbele kwenye kusoma. Kama mume ana uwezo wa kumsomesha, utamuona akimbana kumsomesha. Ikiwa mume hana uwezo wa kumsomesha, atamhamasisha, niruhusu nikasome, nitafutie mahitaji yote ya kusoma, ikiwa ni misahafu, ninunulie vitabu, ninunulie madaftari nikasome. Na hii ndio inakuwa ghasia yake kwa mume wake, anamkera kwa haya. Ukiona mwanamke yuko hivyo, fahamu huyu mwanamke ana mwelekeo sahihi. Lakini ikiwa wewe ghasia zako nyumbani kwenye mambo mengine, wataka wingi wa mapazia, kila siku mabusati mapya, dera lisikupite wewe, wataka wewe dera, kila dera jipya uvae wewe, mashungi unayo umejaza ndani, unayo mekundu, una meusi, una ya bluu, pia ukina vitambaa vipi wataka wewe, ndio kizaazaa chako. Fahamu usalafi wako na matatizo. Haya ni maneno twayazungumza, sio twawasakama wanawake wa Kiislamu. Ni mambo yanafanyika katika majumba, katika jamii zetu. Tuna wanawake wa sampuli hii, ni kero kwa hakika, hawana raha. Wengine wajuta, kwa nini nimekutana na mwanamke huyu, mbalaa gani limeingia hii? Hataki kusoma, hataki dini, mambo ya kidunia utakoma. Akienda kumtembelea mtu akaona friji kule, basi hata kama anaelea kwake yake sio friji tena, imekuwa kabati. Lakini humkuti akitamani ilmu. Nimeenda kwa fulani, mashaallah, ana juzuu 10, wanaye wana juhudi, kumbe kuna darasa mpya, kumbe kuna barnameji ya kompyuta, wasoma wale usiku, wafuatilie durus, nami nitafutie niweze kujua. Ikawa wamkera mume wake katika mambo ya ilmu. Wanawake wengi hawako hivi. Twasema ayatuha al-akhawat, enyi wanawake wa Kiislamu, fahamuni kwamba wanawake bora wale wa mwanzo ilikuwa pupa zao ni kwenye ilmu, na ndiyo maana nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasifika ilikuwa ni nyumba ya ilmu. Allah anasema kuwahutubia wake za Mtume, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira, kumbukeni enyi wanawake wa Mtume yale yaliyokuwa yakisomwa katika majumba yenu katika aya za Allah na hikma na sunna. Allah amekuwa ni mpole na mwenye habari. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikisoma Qur'ani, ikisomwa sunna, na wasomaji walikuwa ni wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unasikia wakitajwa wale faqihati nisa walmutafaqihat, wanawake wenye ilmu, wanawake wasomi, namba moja wanaingia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakina Aisha, wakina Ummu Salama, wakina Hafsa, ndio wanawake wenye ilmu, kwa sababu walikuwa wakijishughulisha na ilmu. Kwa nini wanawake wa zama hizi mnazembea? Mbona hampendi elimu? Mbona mkisoma hamdumu? Ukisoma wewe ni wiki moja, siku 5 umeacha. Na mbona mkija madarasani hamfuati darasa, mwafuata mengine? Mnafanya hamu mabaraza ya kuongea, kuleta umbea humu, huyu kasema kadha. Haina maana ninajua chochote, hii ninazaa, kwa sababu mimi ni mwalimu, ninayajua madarasa ya wanawake. Kuna wanawake wengine kwa kuwa watu waoni, sisi masala tuwafundisha nyuma ya pazia, mnachezea sana. Mwingine aje asukwa, kaa pembeni kule asukwa. Mwingine ndio muda kuangalia kucha zake, watu wasoma kwa sababu watu waoni. Mwanamke wa sampuli hii si mwanamke wa dini, wala hakusudii kuufuata usalafi. Hebu tazameni walivyokuwa wanawake wenzenu katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitawasomea hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ndani ya Sahih al-Bukhari. Anasema Abu Sa'id, jaat al-mar'atu ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni maneno haya na mchukue mazingatio kwa wanawake wenzenu waliotangulia, namna ilivyokuwa pupa yao. Asema Abu Sa'id al-Khudri, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, Dhahaba ar-rijalu bihadithik, ewe Mtume wa Allah, wanaume wameondoka na maneno yako yote, yani ilmu yako yote wameichukua wanaume. Faj'al lana min nafsika yawman na'tika fihi, ewe Mtume wa Allah, tujalie sisi, wewe mwenyewe kwa uamuzi wako, tujalie siku moja katika wiki tuwe tunakujia katika siku hiyo. Tuallimuna mimma allamaka Allah, utufundishe sisi yale ambayo amekufundisha Allah. Ayatuha al-akhawat, sikilizeni maneno haya. Mwanamke huyu atoka kwake mguu mosi mguu mbili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuomba darsa. Nyinyi madarasa yapo, mmepangiwa nyakati, huji, unakuja siku unataka, ukija hapa uhifadhi wala usomi, yani kama vile ni kijiusalama fulani unakuja hapa. Mwanamke huyu atoka kwake aja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaomba Mtume awekee siku wanasoma. Mtume akamwambia ijtami'na fi yaumi kadha wa kadha wa fi makani kadha wa kadha. Mtume akamwambia basi nyinyi jikusanyeni siku fulani na fulani sehemu fulani. Na kweli fajtama'na, wakajikusanya wale wanawake. Faatahunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'allamahunna mimma 'allamahu Allah, Mtume akawaendea wanawake wale na akawafundisha katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha. Katika mambo ambayo Mtume aliwahi kuwafundisha wanawake kwenye darasa yake rasmi na wao, darasa hasa, aliwahi kuwaambia hakuna yeyote katika nyinyi wanawake mmoja wenu akapoteza watoto watatu, kama wakafa, kila akijifungua anakufa, akijifungua anakufa, akapoteza watoto watatu, ila itakuwa watoto hao ni pazia la kumzuia yeye na moto wa Jahannam. Mwanamke mmoja akawa anauliza, je, nikifiwa na wawili ewe Mtume wa Allah? Faadathu marratain, akawa anayarudia maneno haya mara mbili, je, nikifiwa na wawili? Mtume akasema wathnaini wathnaini wathnaini, na watoto wawili na watoto wawili na watoto wawili, ni hijab ya Jahannam. Mafundisho haya wanawake wameyachukua kwenye darsa hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawake, darasa ambayo walitoka wanawake kwenda kuiomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo sifa ya wanawake bora. Mwanamke salafia ni mwanamke talibatul ilmi, haridhiki na ujinga. Sifa nyingine kwa haraka haraka ya mwanamke salafia, naomba mzifahamu vizuri sifa hizi. Wayambaghi laha aidha, Sheikh anasema, Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i asema wayambaghi laha aidha an tataamala ma'a almuslimat muamalatan tayyibatan bal ma'a alkafirat. Ni wajib kwa mwanamke salafia, mwanamke wa Kiislamu awe na muamala mzuri, awe na mafungamano mazuri na Waislamu wenzake. Ukae kwa wema na wanawake wenzako, yani wewe uwe ni mwanamke mwenye tabia njema katika maisha yako na wanawake wenzako. Usifike kwa sifa hiyo, bali muamala wako uwe mzuri hata kwa wanawake makafiri, kwa sababu Muislamu wa kweli huwa anawaathiri watu kwa vitendo vyake kabla ya maneno yake. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pana watu waliathirika na Uislamu kwa kuyaona matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile alivyokuwa ana maadili na akhlaq, kiasi ambacho watu wanaitamani dini yake kabla hajawalingania. Sikwambii akiwalingania namna maneno yake yalivyokuwa mazuri, matamu, ya upole, yenye kuchunga heshima za watu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, mwanamke salafia, katika sifa zao ni mwanamke mwenye mafungamano mazuri na watu. Ukiona mwanamke wa Kiislamu mwenye kujiita salafia, mtaa mzima haumpendi yeye, nyumba nzima haimtaki, kwa mdomo wake ulivyokuwa mrefu, anavyojua kusema. Ukisema alifu ashafika wasalam zamani, siku nyingi hujamaliza, na anafujuru katika ugomvi. Usimkosee hata bahati mbaya, utatamani ardhi itoboke. Hana ihsan, hana wema wala rahma. Yuko hivyo na Waislamu wenzake, hata na wanawake kafiri hana wema na wao, sio mwaminifu. Ukimpa amana yako basi unaweza usiipate, na ukienda kuipata pengine na mapungufu.
Akikopa halipi. Tabia mbaya mbaya ambazo pengine baadhi ya wanawake waovu hawana, anazo yeye. Twasema hii sio katika sifa za wanawake masalafi. Ni wanawake wenye mafungamano mema na wanawake wenzao, wanapendana, wanatembeleana, wanalinganiana, wanahurumiana, wanasaidiana wao kwa wao, wakikoseana wanaombana msamaha, wanakaa pamoja, wanaelezana, mwenzangu umekosea hili, si sawa, hapa sio sawa, Mtume amekataza, sawa sawa ni hivi. Wala hawana tabia ya kusutana, tumsubiri tumkomeshe, wewe kaa hapa na wewe kaa hapa, akija tumkomeshe. Hii sio sifa wanawake wa Kiislamu, kumsubiri mwenzao wamtaarize, wamkomeshe, aondoke kama vile ajione ananuka. Hii sio akhlaki za dawa ya Kiislamu. Allah anasema waqulu linnasi husna, nasemeni kuwaambia watu maneno mazuri. Waqala subhanahu wa ta'ala wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa biahdi llahi awfu, na mnaposema maneno fanyeni uadilifu katika maneno yenu, hata kama mnawazungumza ndugu zenu wa karibu, semeni ma lahum wa ma alayhim. Ikiwa mnawazungumza watu wenu wa karibu, ndugu zenu wa damu, basi fanyeni uadilifu, zungumzeni yale ambayo yanawadidimiza wao na yale ambayo yanawatetea. Kuwa mkweli hata kwa watu wako wa nyumbani. Hii ni sifa ambayo ameitaja al-Imam al-Wadi'i rahimahullah. Sifa ya nne au zaidi ya hapo, maana nimesahau idadi. Sifa nyingine aliyoitaja al-Imam al-Wadi'i asema katika sifa za mwanamke salafia, annaha tulazimu al-libas al-islami ala akmali suwarihi wa shaklihi, ni mwanamke ambaye kwa hakika anajilazimu na mavazi ya Kiislamu, alhijabu shar'i, hijabu ya kisheria, tena kwa ukamilifu wake na mitindo yake iliyotimia. Hii ni sifa ya mwanamke salafia, anavaa hijab ya kisheria, hijab iliyotimia viwango, na sio hijab ya ujanja ujanja. Maana pana hijabu za kijanja, na nikisema ujanja nakusudia mwanamke mwenyewe alivyo ni mjanja katika hijabu zake, pia hilo vazi lenyewe alivyolishona ni la ujanja. Mwanamke wa kisalafi haiko hivyo, hijabu yake ni hijabu ya kweli na ni hijabu yenye viwango alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini maana ya hijabu iliyokamilika? Maana ya hijabu iliyokamilika ni mwanamke wa Kiislamu kujizuia na kuonekana mwili wake katika zile sehemu zote ambazo ni haramu kuonekana mbele ya watu ambao ni ajnabiyin, watu ambao baina yake yeye huyu mwanamke na wao hakuna kizuizi cha kuoana. Ni watu ambao wanaweza wakamuoa au yeye anaweza akaolewa na watu hao, hawana udugu wa kuzuiana kuoana. Hao watu wanaitwa ajnabiyun. Mwanamke ajihifadhi mwili wake na hijabun satirun min rasiha ila qadamaiha, hijabu ambayo itamsitiri kuanzia kichwani kwake mpaka kwenye miguu yake. Wasije watu wa sampuli hii alajnabiyun wakamuona mwanamke huyu, wasimuone nywele zake, wasimuone uso wake, wasione miguu yake na muhundi wake wa mguu, wasione mikono yake na chochote. Hii ndiyo hijabu iliyokamilika na ndiyo hijabu inayokusudiwa hapa, na sio hijabu za ujanja. Unajificha na baadhi ya watu, wengine hujificha kama baadhi ya wanawake wasiojielewa. Hijabu wanamvalia mumewe na wale watu ambao wana manhaji ya mumewe, ajua hawa ni rafiki zake mume wangu, hawa ndio wenzake, watu wa sunna hawa, pengine wakinioa watamwambia. Basi akiona watu hao utamuona na nikabu na majuba, hajilazimisha akiwa na watu hao na akimdanganya mumewe. Lakini tazama akiwa baina ya watu ambao anajua hawa ni watu wa mbali, hajali. Atakaa katika nyumba ina wapangaji, maadamu wajua huyu ni khurafi, huyu mpangaji mwenzangu wala haswali kamwe, havai hijabu. Atatoka na dera lake, atakwenda kwenye karo, ataosha chombo, atafua, ataingia, atatoka, kwa sababu yule bwana yuko pale. Huyu hana neno. Asisikie mtu wa sunna amegonga mlango.
Atakufa, atatamani hiyo miguu itachomoka, anakimbia kama ndege. Sasa hii hijabu gani ya ujanja ujanja hii? Machinga akiitwa uwani, njoo, una vibanio? Ndiyo, njoo huku, tunataka vibanio. Unazo chupi za watoto? Ndiyo, lete huku. Akiingia machinga ndani, wanawake wote watoka bila nikabu. Yule machinga ana nini? Na anamjua huyu. Huyu si mtu ametoka huko mjini, hamna salafi anamjua. Watazungumza na machinga pale, vichwa wazi, wengine na madera, uso wazi, watanunua, watauza, hawajali. Na wengine tunawaona masokoni, pengine haja kuona yeye, kaenda sokoni achagua mitumba yake, kapandisha nikabu katikati ya soko pana watu. Sasa hivi wewe unajua maana ya hijabu? Unajua kwa sababu gani umevaa hiyo niqab? Utajua ni mwanamke ambaye hajielewi wala hajajua niqab maana yake ni nini. Na wengine utaona wamefunika uso, wameacha mihundi, amevaa gauni nusu saka, miguu yote iko wazi na muhundi wake mzima uko wazi, lakini kavaa niqab. Suala la kufunika muhundi na miguu halina ikhtilafu kwamba huo ni uchi, hata ndani ya swala halina khilafu jambo hilo. Ndio unaliacha wazi alafu wafunika uso. Utaona ni mwanamke ambaye anajivalia tu, lakini hajui kwa nini anavaa. Na hawa ni wale wanawake wavivu wa madarasa wasiopenda kusoma. Hawa ni wale fata mkumbo. Maadamu kapewa amri, mavazi ni haya, nimesema nimenunua hii juba, lazima uvae juba. Kama huvai juba wewe hapa kwenu. Avaa juba ovyo ovyo. Hii sio sifa wanawake bora. Nasema sitazungumza sana hapa kwa sababu masala ya hijab yanafahamika taratibu zake, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hilo kwa kumuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuwaambia kwamba awaamrishe mabinti zake, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ewe nabii, waambie wake zako na banati zako na wanawake wote waumini wajishushie mashungi yao, hilo litakuwa ni karibu zaidi na kuwafanya wao wafahamike na hawataudhiwa. Watafahamika hawa ni wanawake waumini, hawa ni ahrar, wanawake bora, hawatopata udhia kutoka kwa watu kwa sababu ya hijab. Bali maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ya kuzingatiwa. Maneno ya Abdullah bin Mas'ud anasema, qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, al-mar'atu awra fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan, mwanamke ni tupu mwili wake, anapotoka nje ya nyumba yake sheitani humpamba. Mwanamke anafitinika na anafitini watu wengine, kwa kuwa maungo yake ni fitna na mwili wake ni fitna, ajihifadhi kwa hifdhi ya kisheria. Vile vile katika maana za kujistiri na maana ya hijabu ya kisheria ni hijabu ya kimaanawi. Mwanamke ajizuie sauti yake na vicheko vya wanawake waovu, vicheko vya kupaza sauti, kuita watu mabarabarani. Ajizuie na kulegeza sauti yake wakati anazungumza na watu. Kenda dukani tu anunua sabuni tu, mpaka wajiuliza huyu ni sabuni ya taka au mengine. Yamekatazwa hayo. Wala yakhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Wanawake wa Kiislamu wanaambiwa msilegeze sauti zenu wakati mnazungumza na rijal alajnabiyin, na wanaume wa mbali ambao sio maharim zenu, msilegeze sauti zenu. Akatamani yule ambaye ana maradhi ya moyo, zungumzeni maneno mazuri. Ikiwa hakuna budi kuzungumza na mtu, ima wanunua au wauza au wauliza jambo, basi tumia sauti ya kawaida na usitumie sauti yako ya fitna. Kuiachia sauti hiyo ni kama vile umejitoa stara yako mwanamke wa Kiislamu. Sauti ya kuzungumza na mumeo chumbani, usizungumze na watu barabarani. Hizi ni akhlaq ambazo wanawake wa Kiislamu wanafunzwa. Katika mambo ambayo Sheikh Muqbil amewanasihi wanawake wa Kiislamu asema, wa min khasa'is almar'ati salafiyya annaha tuhsinu ila zawjiha idha aradat alhayata saida. Katika sifa njema walizokuwa nazo wanawake salafiyat ni mke ambaye anamfanyia wema mumewe. Ikiwa mwanamke anataka maisha bora yenye utulivu hapa duniani, Anakuwa ni mwanamke bora mwenye heshima mbele ya mume wake, anamheshimu, anamtimizia haki zake, anamtanguliza katika mambo, anamsikiliza katika amri ambazo zinawafiki sheria ya Allah, na wala hawi mkaidi mbele ya mumewe. Sheikh anasema hii ni sifa waliokuwa nayo salafiyat, na hakika mwanamke akiwa na sifa hii amepata utukufu duniani na akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwanamke mkaidi, nunda, asiyesikia, hajali kitu, si sifa za wanawake salafiyat. Mtume sala sallam katika hadithi muttafaqun alayhi anasema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat la'anatha almalaikatu. Asema Mtume alayhi salamu akiwazungumza wanawake wakaidi, mfano ya ukaidi wao, pindi mwanaume atapomuita mkewe katika godoro lake akakataa huyu mwanamke, malaika wanamlaani mwanamke huyu. Hii hadithi muttafaqun alayhi. Katika riwaya ya Muslim akasema Mtume alayhi salatu wasalam, illa kana alladhi fi samaa ghadhiban alaiha, anapokataa mwanamke wito wa mumewe, yule aliye mbinguni ambaye ni Allah tabaraka wa taala anakuwa ana hasira na mwanamke huyu kwa kosa la kumfanyia kibri na kumfanyia ukaidi mumewe. Kwa hiyo wanawake salafiyat ni wanawake wasikivu, wenye kuwatii waume zao fil ma'ruf, wenye kuwasikiliza na kuwaheshimu na kujitahidi kuzitimiza zile haki za waume zao, na pale ambapo wanajua hapa kuna jambo nimezembea, iko haki ya mume wangu sijaifanya, ilikuwa pana jambo fulani nimfanyie sijalifanya, anakuwa mwepesi kutaka radhi na kuomba udhuru kwa mumewe, wala si kutoa majibu ya ajabu ajabu. Tafuta wafanyakazi bwana, mimi nilikuwa ni boi yako hapa. Mke gani huyu atoa maneno haya? Wako wanawake hao wasiojielewa. Kwa hiyo wanawake wa kisalafi wana heshima kwa waume zao. Wahakadha min sifati almar'a salafiyya hiya allati taqumu biri'ayati abnaiha wa man kana fi baitiha ri'ayatan islamiyatan sahiha. Sheikh Muqbil rahimahullah anasema katika sifa za mwanamke salafia ni yule mwanamke ambaye anasimama katika kuwalea watoto wake na walio ndani ya nyumba yake, anawalea kwa malezi ya Kiislamu yaliyo sawa sawa. Nafahamu hilo ni jukumu lako na utakuja kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, vipi umesimamia familia yako, umewalea vipi wanao, hasa pale ambapo mumeo hayupo. Vipi watu unaokaa nao majumbani, wasichana wa kazi, ndugu wa mume, ndugu zako wewe ambao wako chini yenu katika nyumba yenu, wakaa nao vipi? Wakaa katika toa ya Allah, ni muadilifu kwao? Kama unavyomwamrisha mwanao kwenda chuoni na kumtengenezea mazingira ya huko, ndivyo unavyowafanyia watu wengine unaokaa nao. Mabinti zako unavyojitahidi wastirike na hijabu ya kisheria, ndivyo unavyomstiri msichana wako wa kazi huko hivyo? Au yule ni kinyago, mtoto wako ndio mtoto? Kama huwezi kuwa leo umewachukua wa nini? Kwa nini umfanye Uislamu kwa watoto wako na Uislamu usifanye kwa watoto wengine ambao wako chini yako? Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu ni yule ambaye anajua majukumu yake. Mtume anasema katika hadithi ya Ibn Umar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Hadithi hii ni ndefu. Kuna nukta ametajwa mwanamke, Mtume akasema wal mar'atu ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an baiti zawjiha, mwanamke ni mchungi na atakuja kuulizwa kuhusiana na nyumba ya mumewe. Tunasafiri, tunatoa kutafuta riziki, tunawaacha majumbani na watoto wetu. Ile dini ambayo tukiwa tunaiamrisha pale nyumbani, tukiondoka dini ipo? Watoto wanasimamiwa kuswali tukiwa hatupo, watoto wanasimamiwa kwenda madrasa tukiwa hatupo. Nyumba inakuwa ni ya Kiislamu, nyumba inakuwa ni ya Qur'ani, nyumba inakuwa ni ya mawaidha, au nyumba ya miziki ya taarabu na bongo flava kwenye simu? Mnakuwa hivyo nyinyi. Unapotia earphone zako masikioni pale, wasikiza Qur'ani nyumbani, au kuna mambo yako wasikiliza wewe? Dini unayoionyesha kwetu tukiwa hatupo, wafanya hivyo? Ukiwa unafanya khiana ukafikiri kuna mtu wamdanganya, basi umdanganye aliye mbinguni, anakuona na matendo yako na khiana zako, na anadhibiti unachokifanya, na utakuja ukiona mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na huenda wala tusifike huko, Allah akakuumbua hapa hapa. Pana watu wameumbuka hapa hapa, mtu akajua huyu niliyokuwa naye kumbe si mtu wa dini. Waamka uenda kuswali alfajiri, ukitoka kumbe mtu arudi kulala.
Wana watu wameshapima wake zao hivyo, akaona hebu leo niangalie leo huyu aswali kweli huyu, atoka arudi, kuingia mtu kalala. Sasa kuna wengine wameumbuka kabla ya akhira, na hiyo pengine ni afadhali yako upate muda wa kutubu, usiombe izara ya akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Muda umekwenda na mambo ya kuzungumza ni mengi, lakini nitamalizia moja katika aliyoyataja al-Imam al-Wadi'i rahimahullah katika sifa za wanawake salafiyat, ni lazima an tarda bima hakama Allahu alaiha min tafdhili rajuli ala almar'a. Ni lazima mwanamke wa kisalafi akubali hukumu aliyoitoa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake. Kwa upande wa wanadamu, Allah tabaraka wa taala amefadhilisha mwanamke, amemfadhilisha afwan mwanamume juu ya mwanamke, kwamba huyo akapewa kawama, mwanaume akapewa usimamizi wa kumsimamia mwanamke, na ikatakiwa mwanamke awe chini ya mwanaume sawasawa. Akiwa kwao atakuwa chini ya baba yake, ikiwa hayupo chini ya ammi zake, ikiwa hawapo chini ya kaka zake, babu zake. Ala kulli hal, mwanamke yuko chini ya wanaume kuanzia kwao. Kadhalika anapokuja wa mumewe yuko chini ya mume wake. Basi mwanamke wa Kiislamu ridhika na hili, kwa sababu hii ni hukumu ameitoa aliyetuumba. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Hivi asijue aliyeumba na yeye ni mpole mwenye habari nyingi, akamfanya mwanaume ndiyo kiongozi na wewe hapo ni muongozwa, wamfanya Allah hajui, wajua wewe na hao wanaharakati wenye kudai haki za binadamu na usawa kwa mwanamke wajua zaidi kuliko Allah. Sasa usije ukajikuta mwanamke wa Kiislamu salafia umeingia katika dimbwi hili la kudai usawa wa kijinsia. Jambo hili ni haram na ni katika bawatil, bali jambo hili baadhi ya wanawachuoni wanasema ni katika mambo ambayo yanamfikisha mtu kwenye kufuru, kwa sababu ni kupinga dhahiri nusus, ni kupingana na nasu wazi wazi, kusema kwa mwanamke na mwanaume ni sawa jinsi, usawa wa kijinsia. Hili jambo haliwezekani. Twasema sisi Waislamu, mwanamke anatakiwa afanyie uadilifu, na Uislamu umemfanyia mwanamke uadilifu, na hakika tunalingania wanawake kufanyiwa uadilifu. Hili jambo lipo. Sasa suala la kumfanyia mwanamke uadilifu haina maana kwamba anakuwa sawa sawa na mwanaume. Hili jambo si sawa. Sasa wanawake wa Kiislamu, ifike mahali mridhike na hukumu aliyotoa Allah tabaraka wa taala kwa wanaume, na mridhike na hayo na msipate hasad. Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna, msitamani kwa husda vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha navyo baadhi yenu kuliko wengine, bali wanaume wana fungu lao katika walioyachuma na wanawake wana fungu lao katika walioyachuma. Muombeni Allah awazidishie katika fadhila zake. Bali Allah amemfadhilisha mwanaume akasema, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim alaya. Wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake kwa vile ambavyo Allah amefadhilisha baadhi ya watu juu ya wengine, kadhalika kwa vile ambavyo wamevitoa wanaume katika mali zao wakati wanaoa wanawake. Kwa hiyo wanaume wamefadhilisha juu ya wanawake. Jambo hili haina maana kwamba mwanamke ana haki, ni mtu wa kunyanyaswa, anyimwe haki zake. La, hiyo siyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ingekuwa hiyo ndiyo maana yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingewahusia wanaume uadilifu kwa wanawake. Hadithi nyingi za Mtume alayhi salatu wasalam, alhadithi inda Tirmidhi, Mtume anaambia wanaume, istausu bin nisai khaira, usianeni mno kwa wanawake kheri, kwa kuwa wanawake ni wadhaifu, wameumbwa na ubavu wa mume. Usianeni mno kuwafanyia kheri. Katika hadithi nyingine Mtume anasema istausu bin nisai khaira fa innahunna awanun indakum, usianeni nyinyi kuwafanyia wanawake kheri, wanawake hawa ni mateka kwenye mikono yenu. La tamlikuna minhunna ghaira dhalika, nyinyi hammiliki chochote kwa wanawake isipokuwa nasaha. Sio bidhaa mmezinunua bwana, mwaweza mkafanya mnavyotaka. Wanasihini wanawake, wapeni nasaha waelewe, ni watu wana madhaifu mengi. Haya anayazungumza Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka fikia Mtume anasema ala wa inna lakum fi nisaikum haqa, fahamuni nyinyi wanaume mna haki zenu kwa wake zenu.
Ala wa inna linisaikum alaykum haqqan, nafahamuni tena kwamba wake zenu wana haki kwenu. Fahaqukum alayhinna, haki yenu nyinyi wanaume kufanyiwa na wake zenu. Alla yutina furushakum man takrahun, wasije wakamuingiza wanawake, asije akamuingiza mwanamke mtu kwenye godoro la mumewe, mtu ambaye mumewe hampendi. Kwa wale watu ambao ni wepesi kumtia mtu chumbani bila kuangalia hili mume wangu aridhika nalo au aridhiki nalo. Pana mambo huku hataki watu wengine wayajue. Asema haki ya mwanaume kwa mwanamke, asije akamuingiza mwanamke mtu kwenye chumba cha mumewe, kwenye firashi ya mumewe bila idhini ya mume wake, kwa wale watu ambao mume wake hawachukia. Vile vile mwanamke asimuidhinishe mtu kuingia katika nyumba yake ikiwa mumewe hamtaki. Kisha Mtume akasema wa haquhunna alaikum, na haki za wanawake kwenu nyinyi, an tuhsinu ilaihinna, muwafanyie wema wanawake. Kisha akasema fi taamihinna wa kiswatihinna, katika kuwalisha na kuwavisha. Na mengi nimeyaacha katika nusus. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusia wanawake kufanyiwa kheri. Sasa tukisema hivyo haina maana mwanamke sasa amekuwa sawa sawa na mwanaume, ana haki sawa, aweza akasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine asiulizwe, aweza akasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine bila mahram, hakuna tatizo. Atembee, ende Dubai, ende China, afate biashara. Kwani nini bwana? Wanawake tunaweza bila kuwezeshwa, sote sawa, tusafiri. Kelele kelele za leo hii si usawa unaokusudiwa huu. Hata hija naweza kana mwenyewe, lazima hija nipeleke na mwanaume, lazima mimi na upungufu gani? Kuna baadhi ya vichaa katika wanawake wanasema haya, wenye kuitia wamesoma sasa, wamejua maendeleo. Nisafiri niende Dubai, nafunga mzigo ninarudi, ninakwenda China, nafunga mizigo ninarudi, ninakwenda Nairobi, ninakwenda Kampala, ninakwenda kadha. Nishinde kwenda hapo mpaka kuhiji, mpaka nipeleke kama mtoto mdogo. Ikiwa wadhani huu ndio usawa, kama wanavyosafiri wanaume bila kuwa na mahram wakaenda huku na kule, ndivyo wanavyotakiwa mwanamke. Ujue hapo unapingana na misingi ya Uislamu wazi, na tunakuhofia kufuru, achilia mbali maasi. Kwa hivyo wanawake wa Kiislamu, nasaha ya mwisho aliyotoa Sheikh Muqbil kwenu, mridhike na mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kumfadhilisha mwanaume juu ya mwanamke, lakini wakati huo huo mwanamke wa Kiislamu kafanyiwa uadilifu na mtume na dini ya Uislamu kupitia aya za Qur'ani na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mimi nitaishia hapa, nimeongea mengi, nimerefusha maneno. Ninachokiomba kwenu ni kuyachukua haya ambayo nimeyasema na kuyafanyia kazi, hasa yale ambayo yameafikiana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Na muhadhara huu uwe ni changamoto kwetu na iwe ni kichocheo kingine kipya katika nafsi zetu, tubadilike, tuamke, tuhifadhi dini yetu. Nyinyi ndio wanawake tunawategemea kulea watoto wetu, kukaa na familia zetu, kuamsha umma wa Kiislamu uliolala, kufanya da'wa, kuwalingania wanawake wenzenu. Wanawake wamejisahau, wanawake wamepotea, wanawake wametelekezwa, hawajielewi. Tutegemea nyinyi iwe ni sababu ya kuwaongoza wanawake wa Kiislamu, tukianzia familia zetu na wengineo ambao wanatufuatia. Namuomba Allah tabaraka wa taala ayatie baraka maneno haya niliyozungumza, yakubalike kwenu, yafahamike na yafanyiwe kazi. Yale ambayo nimeyakosea, mimi ni mwanadamu sijakamilika, na mapungufu mengi ya ufasaha, uchache wa elimu, kutokujua. Allah anisamehe katika hayo. Yale ambayo nimeyapatia, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie ni hasa kwa ajili yake, na niwekee mimi na nyinyi ujira wa haya niliyosema katika mizani yetu siku ya Kiyama. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nadhani hakuna ajaza wa afad, ndugu yetu umetufanyia vizuri, kadhalika ametupa faida kubwa, na faida hizi tuzijalie tofauti na faida nyingine, maana ya kwamba tuzipe kipaumbele kubwa kabisa kwa ajili ya kujiandalia kupata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala.
Mara nyingi watu huzoea maneno katika hutuba, maneno katika muhadhara, maneno katika darasa. Ni wepesi kusikiliza, lakini utekelezaji unakuwa ni mdogo. Lakini kwa mtu ambaye mwenye akili ya sawasawa ya timamu iliyokamilika akili yake, anajua kwamba maneno yale kwake atakuwa hoja mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yamerekodiwa. Yaani tukisema kurekodiwa si kwenye simu, yamerekodiwa na Allah mwenyewe tabaraka wa taala, na ushahidi umeshafika. Kwa hiyo huna namna ya kujibabajua wewe wala kujinasua. Yote uliyosikia hapo unatakiwa uyafanyie kazi, na usipofanyia kazi ukazembea, ujue huna hoja tena. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika ambayo mmeyasikia, nadhani inawezekana labda kuna mmoja wetu au wawili watakuwa na maswali katika haya yaliyotangulia. Basi kuna waruhusu kama yapo waulize, lakini pia kwa kuchunga muda, inakaribia saa 12:30. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ana swali ndani ya maudhui ambayo imezungumzwa, basi anaweza akauliza. Kama hakuna, basi tuchanguke, la kama yapo basi mnakaribishwa kama kawaida yetu. Anasema swali, je, kama unajua ndugu yako anakuonea wivu, yani husda, usipate kitu kizuri chochote, anataka apate yeye tu, nimfanyeje? Swali la Abu Nufaidah.
Tayib, kwa haraka haraka fahamuni ndugu zangu katika iman, kwa mujibu wa swali liloulizwa, suala la hasad ni suala madhmumun fi lislam, walhasid murtakibu kabira min kabairi dhunub. Swala la hasad ni jambo baya katika Uislamu, na hasidi ajifahamu kwamba anafanya dhambi katika madhambi makubwa, madhambi ambayo dhambi ambayo limezungumzwa kwa asalib mbalimbali na Allah tabaraka wa taala, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno ya Mtume sallam, Mtume anasema wala tahasadu, na wala msihusudiane. Na alhasad maana yake ni mtu kutamani neema aliyokuwa nayo ndugu yake imuondokee na aipate yeye, na pengine asiipate yeye, imuondokee abakie hana kama alivyo yeye. Sasa neema ya ilmu au neema ya mali au neema ya afya, neema ya uzuri na mengineyo, anatamani mwenzake alioneemeshwa na Allah neema ile imuondokee ije kwake. Hii inaitwa hasad, na hii ni tofauti na ghibta. Ghibta maana yake ni kutamani kizuri alichokuwa nacho mwenzako, ukamwomba Allah naye akupe, alafu na mwenzako abakie nacho, bali na ziada ya hapo. Na tumesoma aya hapa, Allah anatuambia wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, msitamani vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yenu juu ya nyingine, kwa maana tamaa ya husda, bali wasalu llaha min fadlihi, muombeni Allah kwa fadhila zake. Kwa hiyo hizi ni nasaha kwa hasidi yoyote. Lakini pia twasema yule ambaye anafanyiwa husda, muda wa kuwa yeye ameafiki sheria na hana ubaya na huyu hasidi, basi asijali, kwa sababu hasidi siku zote hufikia mahali akayala maini yake, husda inakwenda ikamchoma mwenyewe. Kwa hiyo vitimi vya hasidi siku zote humrudia mwenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na sharrul hasidin wa min sharri hasidin idha hasad. Wallahu a'lam.
La pili anasema, je, mtu akiwa na wake zaidi ya mmoja, ni wakati gani unakuwa hufai kuwa naye faragha ikiwa sio zamu yako? Je, akishirikiana naye tendo la ndoa anapata dhambi?
Tayib, anakusudia ukhti hapa, ikiwa mathalan mtu ana mke zaidi ya mmoja na wake wawili, watatu, wanne mathalan, na pengine ikawa siku fulani nizamu ya